Nikusalimie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahala ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, ama uwe katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Mungu akubariki sana mahala ulipo. Jina langu ninaitwa Mwinjilisti Pascal Cassian, niko katika nchi ya Tanzania. Mungu akubariki sana. Na leo nina jambo moja ambalo ni la dharura, natamani kuongea na watu ambao ni wa Mungu. Nina imani linaweza likakusaidia pia katika huduma ama katika safari yako ya utumishi, wewe ambaye unaipenda kunifuatilia katika bara la Ulaya. Kabla hatujaenda katika neno hili ambalo nimeliona nililete kwako kwa dharura kabisa, basi funika macho yako tupate kuomba. Baba, nakushukuru kwa hii neema yako ya pekee, kwa sababu umeiruhusu mimi na msikilizaji wangu nipate kusema naye. Kwa jina la Yesu Kristo, mtumie afungue masikio yake, nami nitumie kama chombo kinenacho tu kwa ajili ya kupeleka ujumbe huu katika masikio yake na ubongo wake. Saidia Bwana nikapate kukuelewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante Yesu. Mtazamaji wangu, nataka nikwambie jambo moja ambalo kidogo ni muhimu sana katika maisha ili upate kulielewa. Na msingi wa neno la muda kama huu ninalotaka niseme na wewe limejengwa katika Mathayo 6 mstari wa 33. Maandiko matakatifu yanasema kwamba lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, haki na haki yake, na haya yote atawapa pia. Narudia, lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya yote atawapa pia. Yesu anazungumza maneno haya ya kwamba tunapaswa kuto kuangalia mali, fedha, umaarufu ambavyo sisi katika ulimwengu wa leo tunaviona kana kwamba ni vya msingi na ni vya muhimu sana. Kumbe hapana. Na Mungu anatuhusia sana kupitia kinywa cha mwanaye Yesu Kristo ya kwamba cha muhimu sana katika ulimwengu huu, iwe ni mama, iwe ni binti ama ni baba, cha msingi sana ambacho unatakiwa kukizingatia kuliko vitu vyote, kwanza ni kuutafuta ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu ni kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, ni kuishi makusudi ama malengo ama maelekezo ambayo Mungu ameyatoa kwa njia ya kinywa cha Yesu Kristo, na Yesu Kristo kukiruhusu kile kinywa chake kiandikwe katika kitabu cha Biblia, maneno aliyokuwa anayasema Yesu Kristo. Huko ndiko ufalme wa Mungu unakopatikana. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa njia ya neno Biblia, neno la Mungu peke yake. Manake ni kuishi kwa njia ya matakwa ya Biblia. Huko ndiko namna ambavyo Kristo anataka tufate kwanza kutafuta ufalme wa Mungu kuliko vitu vyote ambavyo tunaviona sisi ni vya thamani sana. Sasa nisikilize vizuri. Wakati niko katika maisha ya utafutaji, kipindi ambapo nimekuwa Bongo Star Search mwaka 2009, nilipokuwa nimeanza kupata umaarufu, kiufupi nimekuwa nikielezea sana historia yangu kwa ufupi na kwa upana sana katika mitandao ya kijamii ama katika mikutano mbalimbali. Kumbuka, baada tu ya kushinda mashindano Bongo Star Search, shetani alinitaka kwa namna ambavyo aliona kwangu, kwa sababu shetani hamtumii mtu ambaye hana chochote cha kuweza kumsaidia. Na wengi wamedanganyika wakiona mabango kwenye mitaa, wakiona mabango kwenye mitaa ambayo inazungumza njoo ni kuunganishe katika fedha za kishetani ama fedha za kifrimason, lakini bila kujua kwamba hao sio Freemason, hao ni matapeli. Freemason ni taasisi ambayo naweza nikasema kama taasisi ambayo ina future na ina watu ambao wanajitambua, wana taaluma za tofauti sana. Freemason ni chombo ambacho hakichukui kila mtu Lamni yani ile holela holela tu akachukuliwa mtu aina yoyote yule, hapana. Manake wanahitaji mtu mwenye kitu ambacho kitaweza kuwapa faida, aidha awe na ushawishi wa kuweza kuwashawishi watu wengine, yani awe na mvuto wa kuweza kuwavutia watu wengine, lengo ili awe chambo yeye ya cha kuwasogeza wengine waweze kuingia katika hicho chama, na labda awe ni mtu maarufu sana. Kwa hiyo pointi kubwa, na ndio maana kwa sehemu kubwa Freemason wanakuwa wanawatumia sana wanamuziki, watu maarufu, watu wenye karia fulani kwenye jamii. Kwa Freemason ni watu fulani ambao hawawezi kuchukua kila mtu, wanachukua watu ambao wako na ushawishi, wako na vitu, wako na kibali, wako na nafasi kwenye jamii, ili kusudi iwe rahisi sana kupenyeza mambo yao wanaoyafanya. Kwa hiyo sikiliza vizuri. Kwa hiyo wakati niko katika kushinda mashindano ya Bongo Star Search, kwa sababu mimi kama historia yangu ilivyokuwa, nilikuwa ninawekwa juu sana, watu ambao walikuwa wamefuatilia ama wengine ambao nilikuwa nao, nilikuwa nawekwa juu kwenye orofa ya juu kutokana na uwezo wangu wa kuimba. Nilikuwa naimba sauti kubwa, konte paletilo paesi celiloloso veduto ebisuto conte ulalelitilo conte paletilo. So enzi hizo ilikuwa ni mfumo ambao nilikuwa nimefanya mazoezi makali sana, ambao nilikuwa na uwezo wa kuimba. Kuna level ambazo ukifanya mazoezi sauti unajua haina mwisho. Kwa hiyo kutokana na hoteli ambazo zilikuwa tunapelekwa kwenda kulala, mimi walikuwa wananiweka juu ya hoteli, lengo ili nisidisturb wakati wa mazoezi, nisidisturb watu walioko huko. Kwa hiyo niliposhinda mashindano hayo, na kabla sijashinda, kiufupi ni kwamba naeleza tu historia kidogo. Kabla sijashinda, hawa watu walikuwa wanafanyika, walikuwa wanakuja sana marafiki zangu. Kwa hiyo mimi nilichukulia kama marafiki ambao tu labda ni wadau, mashabiki, kama nilivyokuwa kibali nilichokuwa nacho. Unajua Mungu amenipa kibali katika ulimwengu. Kwa hiyo toka kile kipindi nimeingia huko, kwa hiyo wakawa wanakuja. Sasa nilipata marafiki wa aina tofauti tofauti, wa China, wazungu, wa Afrika, watu wa mataifa tofauti tofauti. Kwa hiyo walikuwa wanakuja pale na nilikuwa sikosi fedha. Fedha zilikuwa nyingi sana kwenye maisha yangu kupitia mashindano ya Bongo Star Search, na hii ilipelekea pia nikawa rafiki wa miongoni mwa washiriki wengi wa Bongo Star Search. Unaona, hiyo ilikuwa kigezo cha kwanza kuonekana kuwa ni mtu wa tofauti sana katika mashindano ya Bongo Star Search. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa na pesa sana, lakini pia kutokana na kali niliyokuwa nayo nilikuwa napendwa na watu wengi, na katika hali ya kupendwa na watu wengi kilichotokea kwamba nilikuwa tukizungushwa kwenda kutafuta kula mitaani, kwa sababu ilikuwa kila ikifika katikati ya wiki tunapelekwa kwenda kutafuta kula mitaani, kuongeza kula, tunaenda kufanya show za mtaani kwa lengo la kujikusanyia kula. Kwa katika performance za utembezi wa nje mara nyingi zaidi nilikuwa ninafanya vizuri sana kuliko washindani wote wa Bongo Star Search. Labda na rafiki yangu ambaye alikuwepo anaitwa Peter Msechu ambaye ni ndugu yangu huyu, nadhani tumekuwa naye, yeye alikuwa ni mshindi wa pili, nadhani ndio tulikuwa tunachuana naye sana. Kwa hiyo kulikuwa na mvuto wa aina kubwa, ushawishi ambao ulikuwa ni mkubwa, na nilikuwa nikisimama au nikitokeza, wakishamaliza kuimba, yani unakuta watu wengine wanashiriki kuimba, unakuta mashabiki wanasema "Ah, maliza bwana, maliza." Yani na wale labda walimu na wapangiliaji ma MC wa kuendesha zile tour ama zile show za nje walikuwa wanajua kabisa huyu tunamweka mwishoni au tunamweka namba kadhaa, na watu walikuwa wanajua kabisa kwamba bado hajafika Cassian. Kwa hiyo ulikuwa wakiimba. Kwa hiyo ukichelewa ukaimbaimba pale, washiriki walikuwa naimba pale pale, wanasema toka toka. Sasa kelele zinakuwa ni kubwa sana wakati una perform watu wengine, na baada ya hapo ndipo nikisha kuwa sasa tunamleta kwenu si mwingine Walikuwa wananiita Baba Rita kwa sababu nilizaa mtoto katika BSS. Mtoto wangu alikuwa anaitwa Rita, nikampa jina la Judge Madam Rita. Nadhani kumbukumbu ni hiyo tu. Na baada ya pale nilikuwa nikifika, tunamleta kwenu Pascal Cassian au Baba Rita. Kwa hiyo ilikuwa ni kelele, shangwe ambazo si za kawaida. Kwa hiyo nilikuwa na nguvu kama niliyo nayo leo, wala siwezi kusema kwamba sina appearance ama mvuto. Bado Mungu amerejesha mvuto wangu, japokuwa shetani alitaka kutumia huu mvuto kwa nguvu zake na kwa kusudi lake, ili kusudi nimtumikie. Kwa hiyo ndipo sasa Freemason waliona kupitia vipengele hivyo, waliona huyu mtu ana kitu ndani yake. Kwa kama ninavyokuambia kwamba Freemason hawachukui mtu ambaye asiyekuwa na kitu, wanatafuta mtu mwenye ushawishi, mwenye kitu ndani. Sijajua kwenye maisha yako una kitu gani. Sasa ni vizuri uelewe kwamba Mungu amekupa kitu ili uweze kumtumikia. Mungu hajakupa kitu ili ukitumikie katika upande wa giza. Mungu amekupa kitu ili kusudi umtumikie yeye. Na ndiyo maana nimekuja kwako kuzungumza kwamba katika kipawa ambacho Mungu amekupa, iwe kipawa cha uimbaji, iwe kipawa cha ualimu, iwe kipawa chochote kile ambacho kwenye jamii yako Mungu anataka kikupatie faida katika maisha yako ya kimwili, lakini kilete faida katika upande wa kiroho, aidha kwa watu wengine, kisababishe chochote kile, iwe nafasi yoyote, iwe ofisi yoyote. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo iliyopo ni kwamba wengi tumevitumia vipawa ambavyo Mungu ametupa na tumevitumia kwa ajili ya kumfurahisha adui shetani, kama jinsi ambavyo ilivyokuwa baada tu ya kuona sasa mimi natamani kuwa mtu sasa mkubwa zaidi. Yani sikulizika pia hata pale nilipokuwa nilikuwa nimeshaanza kushakuwa mtu maarufu, sikulizika na ile nafasi. Na siku moja ambapo nilipokea sasa connection ya kwenda sasa kuingia, ambapo unajua kuna vitu viwili. Freemason wanapoona mtu ana CV, ana vitu ambavyo anavyovihitaji yeye, wanavyovihitaji wao, ana vigezo wao wenyewe wanakuita, wanakutafuta kabisa, wanakuja wao wenyewe face to face, wanakutafuta kwa sababu una kitu ambacho kitawapa nafasi ya kupenyeza mambo yao, kukusanya watu wengi. Aidha tumeona kuna wachungaji mbalimbali ambao wapo wanashaini, nitaelezea siku moja kwa sababu mara nyingi zaidi nimejaribu kuona wengi wanajaribu kuwa watu wa wanaona jinsi matamasha ya wachungaji, manabii, lakini hawaelewi ushawishi unatokana na nini. Nataka nizungumze kitu kimoja kwamba sio kila nabii ambaye ana ushawishi, anaonekana, anavutia, anahubiri, ukazani ile nguvu inatokana labda ushawishi unatokana na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo shetani pia anaweza akakuvika vazi. Aidha Mungu anaweza akawa amekupa kitu lakini shetani akaona akitumia, anaitumia advantage hii, anakuongezea power, anakuongezea uwezo, anakuongezea kushine, anakuongezea kibali. Hiyo ndio kazi ambayo shetani anaifanya sana katika nyakati hizi, na ndio maana wamedanganyika watu wengi maelfu, na wanapoona mchungaji anafanya vitu hiki hiki na kile, wanaona kabisa Mungu huyu mtumishi ana Mungu. Kwa hiyo nataka nikwambie, ndiyo sasa nikaingia katika hiyo tamaa ya kusema kwamba basi na mimi ninakwenda, natamani kuwa mtu fulani, natamani kuwa uwe zaidi hapo. Kwa hiyo walinifuata mimi mwenyewe, mimi sikuenda, isipokuwa wao ndio waliona kitu kwangu na kutamani kufanya kunipeleka katika viwango, na walinipa ahadi nyingi. Nadhani watu ambao waliona maisha ambayo niliyaishi awali, mali ambazo nilimiliki awali nikiwa katika maisha hayo, nilimiliki huko kabla, lakini pia baada tu ya kuwa katika maisha hayo nimepita na kuja kupoteza mali zaidi, na pia ukiangalia vitu mbalimbali ambavyo pia niliachilia pesa za BSS, achilia pesa za BSS, achilia mbali hizo. Ukirudi nyuma zaidi huko, ukirudi nyuma zaidi, nguvu ya shetani jinsi ambavyo ilivyokuwa kwenye maisha yangu.
Kuanzia kwenye ukoo wangu, jinsi ambavyo nilivyokuwa. Kuanzia mimi nimezaliwa kwenye ukoo huko. Ninadhani nilielezea kidogo hata wakati wa BSS nilikuwa nikielezea maisha ambayo mimi nimekulia. Nimekulia familia fulani ambayo inaamini sana masuala ya ushirikina. Kwa hiyo shetani ameanza kunitafuta katika karia ambayo kuanzia ningali mdogo sana, akiwa anatafuta kile kitu kiko ndani yangu. Mungu akihifadhi kitu ndani yako, shetani waga anatafuta kukichukua ili kusudi wewe uweze kumtumikia na hicho kitu kimfaidishe yeye mwenyewe. Kwa hiyo nataka nikwambie, hata mimi mwenyewe nilitamania sana kumtumikia shetani, na ni kweli nimefanya hayo maisha, nimemtumikia, nimeishi hivyo. Hususan changamoto sasa zinakuwa kwamba nilijikuta nimeingia kwenye ndoa. Kwa hiyo changamoto zilikuja kuwa kwamba inabidi uishi na mwanamke pasipo kumpa direction, kumpa ukweli kwamba wewe umepitia nini na nini na nini, kwa sababu asilimia kubwa ya wanawake wanakuwa ni waoga. Kwa hiyo unaishi na mwanamke lakini humpi siri, kwa sababu isipokuwa kuna mambo tu anakuwa anayapitia kwenye maisha yake na familia yenu mnapitia, watoto, changamoto zinakuwa hazikatiki, lakini wewe siri unakuwa nayo kwamba hiki kitu nakipitia ni kwa sababu kuna moja mbili tatu, kuna changamoto hii na hii, unakuwa unaijua wewe mwenyewe. Na hii imekuwa sana katika familia za wengi leo. Unakuta baba na mama, mwanaume anajua kabisa mfumo wake wa maisha ni wasili moja mbili tatu, anajihusisha na mambo ya wabudu mashetani ama ya kifrimason ama ya kiganga, ya kishirikina, lakini amshirikishi mke wake, lakini yeye ndio anaelewa. Kwa hiyo kuna majanga, kuna vitu mbalimbali vinaweza kutokea, maisha yakabadilika, maisha yakaharibika, na anakuwa ni msiri kweli kweli, na ndivyo ilivyo. Na ndivyo shetani anavyomtengeneza mtu, mwisho wa siku inakuwa anaishi hayo maisha mpaka anakufa. Lakini nataka nizungumze kitu kimoja kwako wewe ambaye unanitazama hapa. Mimi mwenyewe katika maisha ambayo niliyaishi ilikuwa ni maisha ya kuwa mtu mwenye fedha, mtu mwenye pesa. Kwa wale ambao waliona pia BSS, nimeishi maisha ya BSS. Ile pesa ya BSS ni ndogo sana kwa sababu ilikuwa ni pesa kidogo. Katika nyakati hizo ilikuwa inaonekana ni kubwa, lakini achilia pesa. Unajua watu nikizungumza pesa ya BSS wanadhania kwamba ndio hizo pesa utajiri. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa uelewe kwamba Mungu anapotaka kukubariki, Mungu anaangalia alichokupatia kupitia kitu ambacho amekupatia. Kama ni kipawa, hicho ndicho anaenda kukubarikia, hicho ndicho kukubarikia. Na shetani hicho hicho ambacho Mungu amekupatia, hicho hicho anataka kukitumia. Kwa hiyo ni kuchagua. Ukichagua na kuelewa kwamba Mungu amenipatia hiki kitu, kina sura mbili. Sura ya kwanza, kitakubariki katika mwili, maanake kitakuinua katika maisha yako ya kimwili. Ukikitumia vizuri katika usahihi kama Mungu alivyokusudia, lazima utainuka. Lakini hicho hicho kitu manake kitaweza kukubariki rohoni wewe mwenyewe na kuwabariki wengine rohoni, kuwasaidia katika maisha yao ya kiroho. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye duniani hajapewa kitu cha kwake, isipokuwa shetani huwa anatumia convince kubwa ya kumfanya mtu huyo aelewe kwamba ukibaki na nafasi ya Mungu kupitia kipawa ulicho nacho huwezi kuinuka. Kama vijana wengi leo wamegeuka, wanafanya vitu labda wanaimba, lakini wanaimbia dua duniani. Lakini mimi ni kama nilivyoona kwamba nilianzia duniani kule, lakini sasa pambano ilikuwa kwamba lazima nigeuke nije nitumike kwa Mungu. Ilikuwa ni kazi kubwa sana. Na lakini yote hayo ni kwa sababu ya kutaka umaarufu zaidi, labda kutafuta fedha zaidi, labda kutafuta kuwa na majumba zaidi, kutafuta kuwa ni mtu wa viwango wa maisha makubwa zaidi. Lakini neno la Mungu sasa ndio linakuja kusema kwamba katika yote katika ulimwengu, cha msingi Yesu Kristo anatusia. Anasema, kijana, mtafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Anasema mengine yote mtazidishiwa. Kumbe tunapomtafuta Mungu kwanza na mengine yote tunafanyaje? Tunazidishiwa. Hicho ndio cha kwanza. Maana yake ni kwamba katika kipawa ambacho Mungu amekupa kitumie katika usahihi, Kumwimbia Mungu ili Mungu kwanza ainuliwe, yaani kuufanya ufalme wa mbinguni uonekane kwenye maisha yako na uupate mwenyewe, uupate kwanza. Unajua ufalme wa mbinguni unatafutwa na unapatikana. Ufalme wa mbinguni tunaanza kuumiliki tukiwa hapa. Ufalme wa mbinguni tunaanza kuumiliki tukiwa hapa. Ndio maana anasema Baba yetu uliye uje, ufalme wako uje. Ufalme uanza kuumiliki tukiwa hapa. Tunatembea na ufalme wa Mungu tukiwa hapa, kwa sababu yeye huwa anashusha malaika, yeye anashusha ulinzi. Kwa hiyo kitu kinachotokea tu katika siku ya mwisho, tunakuwa tu ni kama tayari tumeshachukua mfumo tayari wa ufalme wa mbinguni, tunakuja kuchukuliwa sasa, kupazwa kwenda kule mbinguni, lakini ufalme wa mbinguni unaanzia hapo. Kwa hiyo tuanze kuutafuta ufalme wa mbinguni tukiwa hapa, kwa vipawa vyetu, kwa maisha yetu, kwa mionekano yetu. Unajua hata muonekano ambao Mungu amekupa, yani unaonekana wewe katikati ya tumbo la mama yako, wewe ndio una appearance kali. Hiyo appearance ulionayo shetani anaweza akaitumia kwa ajili ya kufanikisha kazi zake. Sasa na wewe unatakiwa uitumie hiyo appearance, uelewe Mungu amekuumba kuwa na appearance. Kijana labda una ni handsome boy. Mabinti ukipita mpaka watu wanasema oh, jamani, hele, jamani, mpenzi, jamani, jamani ukaka. Sikiliza, Mungu hakukufinyanga hivyo pasipokuwa na sababu. Mungu alihitaji ufanye ufalme wa mbinguni uonekane kwenye maisha yako na uwafanye watu wengine wautafute ufalme wa mbinguni kwenye maisha yako kupitia appearance yako. Kwa hiyo mtafute Mungu hata kwenye muonekano wako aonekane. Tumia huo uzuri wako, tumia hiyo nafasi yako, tumia hiyo experience, tumia hiyo sura yako ili kuwashawishi watu wamuone Bwana. Binti, tumia hiyo beauty yako, muonekano wako, umisi wako, tumia ili kusudi watu wavuti, yani wanaposogea kwako wanakuja kwa nia kwamba wao wanataka kuja kukutongoza kwa njia hiyo. Kutongozwa ni kawaida. Sasa unapotongozwa, sio kwamba Mungu hakukufanya hivyo pasipokuwa na sababu. Mungu alikufanya hivyo, kuna sababu. Watu wanatakiwa wauone ufalme wa mbinguni kupitia wewe. Wanapokuja, dada, nakupenda wewe bwana, nakuhitaji binti, wewe mkali. Ile ni ya kawaida na Mungu ameifanya kwenye maisha yako, ni ya muhimu, ili tu watu wamuone Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo anapokuja sasa, wewe hutaki kuonyesha sasa, kumbe na wewe unani. Anapokuja kijana, wewe mpokee vizuri. Ukishampokea vizuri, unatakiwa baada ya hapo msikilize. Kukubali ni hali yako, msikilize. Unasemaje? Baada ya hapo sasa mpe kupitia kile alichokuja nacho, mbadilishe. Maanake Mungu amekufanya kuwa una appearance, ni beautiful, una mwonekano mzuri, lakini kulikuwa na sababu hivyo. Ndio maana hakuwapa watu wengine. Tazama kwenye tumbo la mama yako, wewe mbona una mwonekano huo? Wewe mwonekano mzuri kuliko hata wenzako, kwa sababu Mungu kupitia uzuri wako, Mungu anataka utukufu na utakatifu na yani ufalme wa Mungu unatakiwa uonekane kwenye macho ya watu kupitia wewe. Ufalme wa Mungu ushuke, upatikane, uanze kuonekana, uanze kudhihirishwa ufalme wa mbinguni kupitia wewe, na watu waione njia ya uzima kupitia wewe, watu wamuone Mungu kupitia wewe. Appearance yako iwe kama chambo. Sasa shetani usipomuelewa, anaitumia hiyo sura yako, muonekano wako kwa ajili ya kazi zake. Hujawahi kuona leo katika ulimwengu wa leo mabinti wengi wameumbwa kwa uzuri wa namna ya kipekee. Wakipita barabarani unasema mashallah, binti kama ameshushwa. Na ngoja nikwambie, Mungu kikweli ni kifaa. Mungu ni muumbaji. Tuzungumze tu, kuna mabinti wazuri akipita katikati, yaani hata kama kweli wewe umeokoka, akipita binti unasema mashallah. Unajua kuona tuacheni, uache unafiki. Mungu ameumba kuna wanawake wazuri wazuri. Kwa hiyo wakipita hapo, hata kama umeokoka, sio kwamba unatamani, unasema hakika huyu binti ni mzuri, ameumbika. Mungu aliumba wanawake wapo wameumbika. Sio kwa simaanishi kwamba kuna wanawake wabaya. Mungu aliumba kila mtu kwa nafasi yake. Wewe ukimwona mzuri, kuna mwingine unamuona mbaya. Kijana ukimwona ana handsome, unamuona kabisa kama Elizezeta umelea vizuri. Kuna mwanamke mmoja alimpenda mwanaume kwa sababu anatafuna namna hii.
Tafuta na mtafuna, akitafuna yanatokeza huku, vyakula vinatoka huku. Wanaenda kufunga ndoa. Baada ya kufunga ndoa, bwana hata mchungaji mwenyewe anauliza, hivi ni kweli umempenda bwana fulani? Akasema nimempenda, maana hawaamini, afu binti ana hela na nini. Sasa ikafikia tu, hebu tueleze, maana kanisa zima hawaelewi umempendea nini huyu mtu. Anatafuna vitu vinashuka humo, akiongea vitu vina, anasema yani, katika kitu ambacho nimekipenda mimi ni kutafuna kwake vitu, akitafuna chakula chake, jamani, nimempendea, vinatelemka. Kwa wewe ukiona mtu ni mbaya, kumbe ameumbwa kwa ajili ya mtu mwingine. Na wewe ukiona kwa nini amempenda, amempendea nini? Hivyo hivyo na ndivyo ilivyo wewe mwanaume uliye naye au mwanamke uliye naye. Kwa hiyo hakuna mwanamke mbaya, hakuna mwanaume mbaya. Kwa hiyo nataka nikuambie, Mungu ameumba. Tumia nafasi ambayo Mungu amekupa. Usisubiri mpaka shetani aje aitumie hiyo nafasi yako, huo mwonekano wako, kuwafanya watu wengi wamfate shetani, waende jehanamu na shetani. Itumie nafasi yako kwa ajili ya watu wengi wamuone Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi. Sijui kama umenielewa vizuri. Kuna kwenye ulimwengu wa leo kuna watu wana uwezo wa kuongea. Mungu tu amewapa uwezo wa kuongea. Sasa usitumie huo kuongea kwako kwa ajili tu ya kupiga tumba tu, unakuwa mbea mbea. Sikiliza, uwezo wako wa kuwajaza watu, kuwakusanya. Mungu anasema ufalme wa Mungu unatakiwa uonekane kupitia kinywa chako, na Mungu amekuumba hivyo akakupatia hicho kipawa. Unajua watu wanasema sasa mimi na kipawa gani? Sikiliza, ukijitafakari kile kitu kiko kwako uoga kina ukisimama katikati ya watu kinakufanya uwe wewe kama wewe, ndicho Mungu amekupa. Kitafiti tu. Sasa sikiliza nikwambie, Mungu anataka kile kitu ulicho nacho Mungu amekupa, utukufu, ufalme wa Mungu uonekane kupitia wewe. Ufalme wa Mungu unakujaga kwetu. Sasa hauwezi kuja ufalme wa mbinguni kama mtu huyu hajakaa akajitathmini yeye mwenyewe akaelewa. Kwa hiyo lazima ufalme wa mbinguni tuutafute kwanza, alafu mengine yote tutazidishiwa. Umeelewa vizuri? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja cha mwisho kwamba wewe kuongea kwako kuwafanya watu wamuone Mungu. Umeelewa vizuri? Umeshatumia hiyo nafasi au unapiga umbea? Usifanye hivyo. Lakini pia katika mazingira mengine nataka unielewe kitu kimoja hivi. Kuna watu wameumbwa kwa namna ya hekima, yani maanake hekima, wana hekima kubwa. Maanake akifika sehemu akikuta kuna watu wagomvi, akifika pale, hiyo ndio karia yake, ni mpatanishi. Ndio maana Biblia inasema heri wapatanishi, heri wapatanishi. Tumia hiyo nafasi yako, busara, hekima ulionayo. Kuna hekima za kusoma, hizo achana nazo. Kuna hekima automatically kutoka kwa Mungu. Mtu hajasoma, lakini akipita sehemu akiongea kitu watu wanamsikiliza, na akisimama katikati watu wanamsikiliza. Ana nguvu ya kuconvince, na akiongea neno linamata kwenye masikio ya watu. Kwa itumie hiyo nafasi ulionayo, usifikiri kwamba Mungu hajakupa kitu. Mungu amekupa kitu, ufalme wa Mungu uonekane kwako. Mengine yote unayoyafanya yafanye kwa ya ziada, lakini fanya kila kitu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, iwe kwenye kutembea kwako, kutembea kwako. Hata kama unatembea kama misi, tembea kama misi sawa, lakini ufanye kwa utukufu wa Bwana. Unajua kuna watu tunafanya tu, Mungu ametupa vitu, lakini hivyo vitu vinaonekana vya kishetani kutokana na kwamba tunafanya kwa sababu sisi tuonekane sisi, yani sifa zipewe zionekane, sisi ndio tu utukufu uonekane, sisi ndio tusifiwe. Mungu anataka kila jambo linalotendeka katika maisha yetu, ufalme wa Mungu uwe wa kwanza kuinuliwa, kutukuzwa. Umeelewa vizuri? Umepata nguo nzuri, msema Mungu asante. Mavazi we, yani kuna watu wakivaa tu mavazi automatically, yani nakwambia unasema kila yani huyu ana damu ya nguo. Inawezekana ni wewe una damu ya nguo. Mungu amekufanya hivyo huo mwili wako, nguo yoyote ukiweka hata ya 3,000 nasema si huyu anavaa nguo za gharama, kumbe hamna. Umeenda kuchukua nguo ya pale ya shilingi Karume pale za mtumba za 500 500, umechambua hapo, ukitia mwilini kama umetia nguo ya shilingi 60,000. Kwa hiyo huo Mungu anataka kupitia hiyo kari amekupa ufalme wa Mungu uanze kuonekana.
Mtu akisema huyo mtu fulani, tengeneza mazingira watu wanavyovutiwa na wewe. Tengeneza njia za kumpa Mungu utukufu, ufalme wa Mungu ushushe kwao. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo anza kwanza utukufu wa Mungu uonekane kwa watu wengine na kwako uonekane, ndipo sasa vitu vingine ambavyo unavyotaka vije vitakuja tu. Kama ni pesa zitakuja, kama kuolewa kutakuja, kama ni kupata kazi kutakuja. Cha kwanza kwanza kile unachokifanya, fanya ufalme wa mbinguni uwe wa kwanza. Biblia ndio maana inasema kila jambo mfanyalo lifanyeni kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Lifanyeni kwa lugha nyingine, kwa ufalme wa Mungu. Mengine yote mtazidishiwa. Iwe kwa kunywa, unakunywa kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Fanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kila kitu unachokifanya fanya kwa utukufu wa Mungu. Kila tendo unalolitenda litende kwa utukufu wa Mungu, kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Maongezi unayoongea yaongee kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Ndio maana Biblia inasema ndani ya kinywa chako wewe mtumishi, kila point unayoinena jifunze kunena point ambayo inashusha utukufu wa Mungu, inashusha ufalme wa mbinguni. Mtu akisikia anahisi ufalme wa mbinguni umemfunika. Anahisi kabisa kuwa pale alipokuwa anaongea na wewe kulikuwa na ufalme wa Mungu umemkaribia. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndivyo nilivyokuwa huko, nilikwenda huko, shetani alitaka kunitumia kwa ajili ya kushusha ufalme wake. Na ni kweli nilikuwa nikisimama sehemu shetani alinipatia power. Nikishuka kwenye gari watu wana sema jamani huyo kaka, jamani hey, jamani kaka huyo jamani. Nani na shetani alinipachikia akaniongezea kibali. Nikipita sehemu tulikuwa tunaita mademu, mademu, kila demu wanakutafuta. Unajua, ngoja nikiwaambiaga vijana wanielewi. Watu wanasema huyu anatafuta sifa, unatafuta, anahubiri, anatafuta kiki. Sikiliza, sisi huko hatuna. Mimi nimetoka huko wanawake. Mimi kuna mwanamke gani ambaye nitamwona mimi ni wa mgeni huyu labda huyu Mchina, labda huyu mzungu, labda Mhindi. Unajua, ngoja nikwambie wewe unayesema kwamba hakuna starehe duniani hapo, una tu hela na hujajicommunicate na shetani. Shetani akiamua kukutengeneza kwenye mazingira hayo, unakuwa sababu si ana lengo kwamba mwisho wa siku utaangamia. Utaangamia tu, najua nitakupa vyote hivi, lakini mwisho wa siku utaangamia tu jehanamu. Na lengo lake atakutime siku moja, atakufyeka. Hiyo ndo kazi ya shetani. Atakupa vyote, lakini kuna siku vitakutokea puani. Hiyo ndo kazi yake. Kwa hiyo rafiki yangu, nataka nikuambie kitu. Wengine tuligeuka, tulikuwa huko kama wewe. Kwa hiyo nikutie moyo tu kwamba utafute kwanza ufalme wa mbinguni na vingine vyote utazidishiwa. Kama ni magari utapewa, kama ni nyumba utapewa. Na hata kama Mungu hatakupa katika dunia hii, lakini amini ya kwamba atakachokifanya kuna uzima wa milele. Anasema wale mitume wakamuuliza, Bwana, tumeamua kuacha vyote, tumekufuata wewe, hivi tutapata nini? Akawaambia, sikiliza, mtapata mara 100 zaidi. Manake akasema pia kama hamtaweza kupata vingine hapa duniani. Manake kuna wengine watamfuata Yesu lakini wasipata chochote katika dunia hii. Usifikiri kila mtu anayemfuata Yesu, Mungu, Yesu atawapa. Yesu atamtendea matakwa ambayo anahitaji mwanadamu. Yesu, kuna wakati mwingine kuna watu ambao Mungu watamfuata Yesu Kristo hatawatendea miujiza kwa sababu yeye analinda ukiroho tu. Kwa sababu Yesu unapomfuata kuna wakati anaangalia kwamba huyu nikimpa gari hapa, huyu ndo amenisahau na atapotea, atafia dhambini. Kwa hiyo Yesu anaangalia kwanza, hivi huyu nikimpa gari leo ataendelea kunifuata? Kwa hiyo ili kusudi alinde ukiroho wako usifie kwenye dhambi, anakupa mahitaji yako ya kawaida tu. Anachochunga yeye ni ukiroho wako usije kupotea. Kwa rafiki yangu, nachotaka nikwambie kwamba sio wote wanamfuata Kristo watapewa mali, japokuwa kuna ahadi ya Kristo. Lakini akiona kwamba wewe haustahili kupewa hivyo, vitakufanya uingie katika kulala mauti, ulale kwenye dhambi, basi atakupa tu vitu vya kawaida ambavyo ni haki ya mwanadamu kumtendea. Sasa ndio maana nataka nikwambie, tafuta ufalme wa mbinguni, vingine vyote utazidishiwa, vyote utapewa. Kama ni mwanamke, Mungu atakuletea mwanamke. Wanawake wapo wengi. Tena kama dunia inaongea na wewe kijana hapo, unahangaika kutafuta mabinti. Mimi nashangaga watu wanatafuta mabinti.
Wanawake wapo wengi. Sisi kama sisi watumishi tunatongozwa hata leo. Mtu anajua huyu ni mtumishi. Wanawake wa ulimwengu wa leo asilimia kubwa wengi ni mapepo. Usitembee barabarani unasema unakutana na binti ameumbika, anatembea namna hii, akipita pale macho ya wanaume wote yanafanya namna hii. Sikiliza, wengi asilimia kubwa sasa hivi vyanamke vinavyopita pita vipepo, na nitakuja kusimulia vizuri siri ambazo zilipo katika nguvu za giza za kifrimasoni huko. Majini yametapakaa katika ulimwengu na yamemwagwa na kwa njia, na wanaotumika sana ni majini yenye mfumo wa kike. Yanakuja na sura ya mfumo wa kike. Yapo mengi sana yamemwagwa duniani hapa. Ukipita hivi ni demu, akiongea ni demu kweli, akiongea jamani, jamani kaka, jamani mtumishi, jamani mtumishi, jomba basi niombee, niombee basi mtumishi jamani. Anakupigia simu, hello. Ukianza kuona simu zinapigwa usiku, Bwana asifiwe. Yaani kwa kweli mtumishi, ninaumwa, naumwa kabisa, juu tu niombe. Angalia, hilo ni jini. Mapepo sio kwamba pepo linakuwa tu linaonekana jini jini hivyo. Yaani asilimia kubwa sasa hivi roho zimemwagwa hapa, watumishi wanaanguka kila kunapokucha. Na sehemu ambapo watu wanaanguka ni kwenye hapo, kwa sababu yamemwagwa hayo majini ya kike yenye mfumo wa kike hivyo, yanawaangusha watu wengi na watu hawaelewi kinachoendelea. Angalia machafuko yaliyoko ndani ya kanisa. Na nimekufundisha mafundisho mengi sana. Kwa hiyo hakikisha uelewe kwamba wewe ni binti, utafute ufalme wa mbinguni, uonekane kwenye maisha yako, uwe wa kwanza kwenye muonekano wako, uwe kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Usifanye ufalme maisha yako yakaushusha ufalme wa shetani kwenye maisha yako. Ufalme wa mbinguni huwa unakuja. Ndio maana Yesu asema mkitaka kuomba ombeni, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako uje hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa hiyo ufalme unashushwa, bado tunaweza kuuita ufalme wa mbinguni ukaja ukashuka ukaja hapa duniani kama vile mbinguni. Tuna uwezo wa kutengeneza sisi kupitia Mungu alivyotufanya, kupitia vitu alivyotupatia. Sijajua wewe rafiki yangu na mama yangu hapo, ndoa yako imewaonyesha ufalme wa mbinguni watu? Biashara yako ama biashara yako, ukiwa kwenye biashara yako unakuwaga mkali, mara unaweka tarabu, haya ni maruperupe, maruperupe. Unakuta yani duka la Mkristo la mlokole, haya ni maruperupe, haya ni maruperupe. Hii unajiuliza kwamba hii nyimbo za kirokole, huyu mama mchungaji huyu, hii ni hatari. Fanya kila kitu unachokifanya, ufalme wa Mungu uonekane pale. Uzuri wako, ufalme wa Mungu unaonekana kwa uzuri wako. Nikutakia tu neema na baraka. Rafiki yangu, nataka nikuambie kwamba nina changizo la kununua kompyuta ambayo itaweza kutengeneza masomo. Na kama unavyoona hapa, tumeendelea kuwa na production ambayo imekuwepo, lakini kompyuta imekuwa changamoto kuzalisha masomo. Na kompyuta hii nimeenda kutafuta takribani sasa, najua watu wamechangia changia, lakini kompyuta hii tumetafuta kompyuta ambayo yenye uwezo mzuri imeanzia 1,800,000 ambayo inaweza ikaoperate clip ya nusu saa, ambapo tulikuwa tunafikiria kwamba inaweza ikawa labda dola 300, lakini imekwenda tofauti sana. Imefika stage zinauzwa 1,800,000 mpaka 1,700,000. Unapata ambayo unaweza ukatumia clip ya nusu saa ika export ndani ya dakika 15, na ndio ninayohitaji, na inawezekana kushikamana mimi na wewe, injili ikaendelea. Na nina imani hata hapo umebarikiwa, japokuwa katika viwango vya tofauti sana. Tumetumia njia ya shortcut. Nadhani wale ambao ni wanajua kwamba hapa hii ni quality ya namna gani, lakini tunatumia experience kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa leo na Mungu ametupa maarifa, kwamba Biblia inasema maarifa yataongezeka katika nyakati za mwisho. Sasa maarifa yanapoongezeka, wewe unayatumiaje? Maana yake tunayatumia kwa ajili ya kuvuta ufalme wa mbinguni. Mungu kusema maarifa yataongezeka sio kwamba yakiongezeka maarifa ni mabaya. Maarifa yanapoongezeka wewe unayatumiaje? Yatumie kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Sio dhambi maarifa kuongezeka kwa watu, lakini dhambi ni pale watu wanapoyatumia maarifa hayo yalivyoongezeka. Yameongezeka katika hali wanayatumia kwa ubaya.
Ni sawasawa sasa na kupandikiza mbegu ya mnyama huyu na ya nyama huyu, mnyama huyu, unaichanganya. Kinachotokea ni kitu ambacho Mungu hakukiumba kitokee, hakikusudia kitokee. Hiyo ni kuchukua mbegu ya mnyama huyu, ni nyama ya mbegu ya chura, alafu uchanganye na mbegu ya mwanadamu, alafu uchanganye na mbegu ya tumbili, alafu uchanganye na mbegu ya mbwa, alafu zitengeneze kizaliwe kiumbe. Niambie nini kitatokea hapo? Na ndio dunia tunakoelekea huko, mabaraa yanazidi kutokea, magonjwa na mabaraa yanatokea. Kwa hiyo rafiki yangu, unaweza ukaungana na mimi kwa kusapoti huduma hii. Natamani sana ulimwengu uokolewe na ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unaweza ukachangia hapo, zipo namba zangu za kuchangia ziko hapo. Ukiangalia pale kwenye dashboard hapo utaona kuna namba hapo zipo hapo, nimeziweka kwenye dashboard ya YouTube yako hapo, utaziona hapo. Nikutakie tu neema na baraka za Kristo wa Nazareth. Amen. Asante sana rafiki yangu, barikiwe sana.